Musa Abdalla Ndomba, mstahiki meya wa manispaa, halmashauri ya manispaa ya Kibaha. Tumefanya baraza la madiwani ambalo ni baraza letu la mwisho kwa madiwani ambao waliingia madarakani mwaka 2020. Na leo tumezungumzia zaidi mafanikio ya miaka mitano tuliyoyapata. Niseme tu kwamba tumepata mafanikio mengi sana, na mafanikio ndio yametufanya kwamba tuweze kuwa manispaa. Tukianza upande wa huduma za afya, tumekamilisha na kujenga zahanati 9 ndani ya miaka mitano. Lakini vituo vya afya tumejenga viwili, lakini tumeboresha sana kituo chetu ambacho kinahudumia wananchi wengi sana na hata wa Dar es Salaam eneo ya Kibamba Mbezi, kituo cha mkoani tumekiboresha kwa kiasi kikubwa kwa kuwekea vifaa, kuongeza bajeti ya madawa na vifaa tiba. Lakini pia hospitali yetu ya wilaya ya Lulanzi, kwanza ilikuwa na changamoto ya maji, tukapeleka maji, leo hii hakuna ile kero. Lakini pia tumeongeza majengo mengi sana, wodi zote za kina mama, watoto, wanaume, tumejenga mochwari na pia tumeongeza bajeti ya madawa na vifaa tiba. Eneo la elimu nao tumefanya mambo makubwa sana. Tunaingia hapa, tulikuwa na shule kongwe 17 ambazo watoto walikuwa wanakaa shule ya msingi wanakaa kwenye madawati ya zege. Tumekarabati shule zote 17. Leo yale madawati ya zege, madarasa ambayo yalikuwa na madawati ya zege yana tiles na yamerudi kuwa mapya kabisa. Tumejenga shule za msingi na kukamilisha 11. Kati ya hizo tumeongeza English medium, shule za English medium mkondo wa Kiingereza zipo 2, ya Sofu pamoja na Pangani. Kwa jumla tuna English medium 3. Lakini pia upande wa sekondari tumejenga sekondari, tumekamilisha na kujenga sekondari 9, ni ongezeko kubwa sana. Lakini ukija upande wa masuala maeneo mengine, sekta nyingine za uwekezaji na uchumi, bado mnaona Molo hapa tulipo tumeikamilisha, tuna machinjio kule tumeikamilisha. Sasa tunazungumzia tunataka kuanza ujenzi wa soko la Loliondo, tunajenga pale soko jipya kabisa. Lakini ukija upande wa barabara, tumejenga barabara za lami, ile eneo hospitali yetu ya wilaya, kwa sababu ni eneo muhimu kule tunaweka lami. Lakini Sofu picha ya ndege ili tuweze kukutana na SGR kule, kituo cha SGR nayo maeneo ni mazuri, inawekwa lami. Tamko Mapinga kilomita zote 14 zilizobakia zinawekwa lami.
Mwenyekiti, kwa kipindi cha miaka mitano halmashauri yetu ya mji wa Kibaha kupitia TASAF, mfuko wa maendeleo ya jamii, imeweza kuzifikia kaya maskini takriban 2800 ambazo zimekuwa zikipatiwa ruzuku mara sita kwa mwaka, ambapo kila mwezi zaidi ya milioni 90 zinakwenda kwa kundi hili, ambapo kwa kipindi cha miaka mitano bilioni 1.8 zimeingia kwa kaya maskini katika halmashauri yetu ya mji wa Kibaha. Na Tumeweza kwenda kujifunza Lindi na Kigoma jinsi gani wenzetu kule wameweza kufanikiwa kupunguza viwango vya maambukizi ya ukimwi. Mafunzo yale tuliyaleta kwenye halmashauri yetu. Tuliona kwanza swala kubwa muhimu ni kuwa na uhakika wa kugawa kondomu wakati wote katika maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya starehe. Kwa hiyo halmashauri yetu imeendelea kutoa kondomu na kwa kipindi hicho tumeweza kutoa kondomu zaidi ya 33,000 zimekwenda katika maeneo hayo kutumika kwa ajili ya mapambano ya vita dhidi ya ukimwi.
Kama unavyofahamu, tulikuwa na upangaji katika eneo letu la Kidimu, Lumumba pamoja na Mkombozi, na baadaye tukaja kupanga kwenye eneo la Mitambo. Mheshimiwa Mstahiki Meya, eneo hili limetupatia mafanikio makubwa, ikiwa ya jumla tumekusanya takriban bilioni 3.6 katika maeneo haya, na tunaendelea kufanya upimaji katika eneo letu la Viziwaziwa maarufu kwenye eneo la Vinisi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, tumeendelea kufanya upimaji kwenye taasisi zetu mbalimbali.